Miongoni mwa makanisa makubwa pale nchini Ufaransa ambayo yana historia ya kipekee hususan kwa wale wanaosali ile dini ya Kikristo katika dhehebu la Kikatoliki ni kanisa la Notre Dame. Kanisa hili ni kanisa kubwa na linasemekana limejengwa takriban miaka 800 iliyopita. Kanisa hilo ambalo limeungua kwa moto siku chache zilizopita, wakati chanzo cha moto huo bado hakijajulikana ni nini. Wakati mwingine huku watu wakishangaa na kuangalia kanisa hilo kubwa likiungua, mwanamama Leslie Rowan amejikuta akizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii duniani baada ya kuposti picha ya jengo la kanisa hilo la Notre Dame lililokuwa likiungua na kuonyesha muonekano wa picha sintofahamu.
Zilizozua
Mwanadada huyo amedai kuwa yeye ameona picha ya tofauti wakati kanisa hilo likiungua, ambapo katika ukurasa wake wa Facebook mwanadada huyo alishare moja ya picha ya kanisa hilo lililokuwa likiungua na kuwauliza marafiki zake kuwa wameona nini katika picha hiyo. Lakini maoni ya watu wengi waliofananisha picha hiyo na picha ya Yesu, ingawaje hakuna uthibitisho wa kuaminika kuhusiana na picha hiyo. Ifahamike kwamba miongoni mwa makanisa makubwa na yenye historia ya kitofauti kuhusiana na Ufaransa, lakini pia kuhusiana na dini ya Kikatoliki ni kanisa hili kubwa ambalo limejengwa takribani miaka 800 iliyopita ambalo linajulikana kwa jina la Notre Dame. Lakini rais wa Ufaransa pamoja na serikali yake wameahidi ya kwamba wanalikarabati kanisa hili na kulirudishia katika hali yake iliyokuwa mwanzo, kwa sababu kanisa hili linavutia watu wengi kutoka mataifa mbalimbali wa dhehebu la Kikatoliki kwenda pale na kufanya ibada kutokana na upekee wake na historia yake ya kipekee iliyoko katika dini hiyo ya Kikatoliki. Lakini imeripotiwa pia watu mamilioni kila mwaka husafiri kwenda pale kwa ajili ya kufanya ibada katika kanisa hilo. Lakini pia nimeweka picha yenyewe hiyo hapo, tafadhali mna wewe iangalie alafu uniambie unaona nini katika picha hiyo. Mimi sina la ziada, ni kuambie kwamba endelea kutufuatilia katika channel yetu ya AtherTV. Lakini kama ndo mara ya kwanza umejumuika nasi, tafadhali subscribe, like, lakini pia usisahau kubonyeza kialama cha kikengele kitakachotokea mara tu utakapobonyeza alama ya subscribe. Sina la ziada mpaka wakati mwingine, na kuambia bye bye.